Ya kwanza ya duka hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, duka letu la posta mtandao limeunganishwa na mtandao wa dot post wa Umoja wa Posta Duniani, na hivyo kulifanya duka hili kuonekana katika nchi zote duniani. Hii inamaanisha wajasiriamali na wafanyabiashara wa Kitanzania wakisajili na kuweka bidhaa zao kwenye duka hili, bidhaa zao zinaweza kuonekana kutoka hapa Dodoma kwa Wagogo na zikaonekana katika nchi zote duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, sifa ya pili ya duka hili, duka letu linapatikana katika lugha zaidi ya 20 ikiwemo lugha mama ya Kiswahili. Hii inamaanisha kuwa wauzaji na wanunuzi wanaweza kuwasiliana kwa kuuza na kununua kote duniani bila kizuizi chochote cha lugha. Mnyakyusa wa Mbeya akiweka biashara zake za mchele kwa lugha ya Kiswahili, Mwarabu ataziona kwa lugha ya Kiarabu, ataweka oda yake kwa Kiarabu, Mnyakyusa wa Mbeya ataelewa kwa Kiswahili, oda itawekwa, bidhaa zitachukuliwa na shirika la posta, zitapelekwa Uarabuni na Mwarabu atapata biashara zake za Kitanzania. Sifa ya tatu ya duka hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, duka letu linaruhusu mnunuzi kulipia bidhaa zake alizozinunua kwa kutumia njia mbalimbali za malipo, ikiwemo njia za mabenki, lakini pia njia za mitandao ya simu. Hii inamaanisha mnunuzi akitaka kununua ananunua popote pale alipo na anaweza kalipia bidhaa yake kwa njia yoyote ile ya malipo iliyoko karibu naye. Kama ni benki au ni mtandao wa simu, anaweza akafanya malipo yake katika ununuzi wa bidhaa zilizoko kwenye duka hili. Mwisho, mgeni rasmi, duka letu pia limetoa fursa ya mnunuzi akinunua kupitia duka mtandao asihangaike bidhaa yake itasafirishwaje kumfikia kule aliko. Kwenye duka mtandao kuna fursa ya shirika la posta kuweza kusafirisha bidhaa zote zinazonunuliwa na kumfikishia mnunuzi mahali pote alipo sawasawa na maelekezo yake. Hii inamaanisha ukiingia tu na ukanunua, kuna mahali utaulizwa huduma ya usafirishaji, ambapo shirika la posta linaweza likakusafirishia kwa njia utakayoichagua wewe, ama ni njia ya haraka ama ni njia ya kawaida kulingana na uchaguzi wako. Na baada ya hapo, ukishakamilisha ununuzi wako, muuzaji atapata ujumbe unaoonyesha kuwa wewe mnunuzi umenunua, na mnunuzi wewe utapata ujumbe kuwa oda yako sasa inaandaliwa, na shirika la posta tutapata ujumbe ya kuwa kuna mnunuzi amenunua bidhaa duka fulani, hivyo twende tukazichukue. Sisi kama shirika la posta tutakwenda kuzichukua dukani bidhaa hizo na kukuletea mahali ulipo. Wewe ukishanunua, shughuli yako imekwisha. Kazi ya unyamwezi wa kusafirisha inabaki ya shirika la posta kukuletea pale ulipo, wakati huo wewe ukiendelea na majukumu ya kulijenga taifa letu.